Namuhitaji mwanangu, ndo maana nimekuita unisaidie jamani.
Mimi ni kwa nini?
Mimi ni mzazi jamani, roho inaniuma mwanangu, kwani ananidharau hivyo? Je, kimempata nini?
Kama bado unaendelea kuitazama video hii, hapa chini ya video kuna neno subscribe, na kuomba sana gusa neno subscribe kisha alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia. Karibu sana kwenye Maisha na Mapenzi. Mimi jina langu ni Mr. Uofu. Leo nipo Tandale kwa Bi Fatma. Ana changamoto yake na mwanaye, ana miaka 5 hajawahi kuonana na mwanaye. Nadhani tumpe muda mwingi sana wa kumsikiliza, tukajifunze, tukasikilize na kujua tatizo ni nini, chanzo ni nini, na mwisho wa siku tujue solution yake inakuwaje. Bi Mwenda, Bi Fatma, mimi naomba kwanza nianze kukuvalisha kabisa hiki. Nikuvalishe hiki. Hapa sasa sikitakalia wapi? Nadhani hapa. Po. Naomba kisiguswe, kisisumbuliwe kabisa. Ehe. Mamangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za kwako?
Salama.
Pole na kazi.
Asante.
Natamani tuanze kabisa. We ni nani, unajishughulisha na nini, unafanya vitu gani pia, ili watu wanakutazama waanzie hapo kukufahamu rasmi.
Mimi naitwa Bi Fatma, nipo hapa Tandale.
Ndio.
Nilikutafuta kwa changamoto ya mwanangu. Kwa kweli nina miaka 5 sijaonana naye.
Ndio.
Mwanangu nimepata naye shida sana. Mume wangu alivyofariki aliniachia yeye. Nimemsomesha mimi kwa shida.
Ndio.
Kipindi hiko nilikuwa nakaa Gongo la Mboto.
Mtoto tulia, tulia mtoto. Ndio.
Nilipokaa Gongo la Mboto maisha nilikuwa namsomesha kila ninachokipata sekondari mpaka akaenda chuo.
Ndio.
Lakini kipindi yuko chuo nilikuwa najitahidi sana chochote ninachokipata mwanangu apate,
Ndio.
mpaka akaenda 5 na 6. Alipoenda 5 na 6 pale ndo alipoanza kubadilika sana. Alikuwa hata likizo yenyewe hataki kuja, harudi nyumbani kabisa.
Arudi nyumbani.
Roho ilikuwa inaniuma mimi mzazi, kwa nini mwanangu harudi? Sababu unajua ikifika likizo inatakiwa mzazi umuone mwanao akija nyumbani.
Ndio.
Unakuja unakaa naye, unasalimiana naye. Alivyorudi tu, nilivyofikia kuna nini kwenda chuo, kwa kweli kila ukimwambia mwanangu nina shida, kwa sababu mwingine akifikia chuo kuna hela fulani labda serikali wanakopeshwaga,
Linaitwa boom hilo.
Lakini alikuwa anashindwa hata kidogo ile kwamba mama yake aniletee hata hela kiasi fulani,
Hata kukutumia alikuwa anakutumia.
hata kunitumia
Hajawahi kutumia pesa yoyote.
hajawahi hata siku moja.
Na ni mwanao kabisa.
Ni mwanangu kabisa.
Ndio. Usilie mama, usilie. Jitahidi tu usilie ili kwanza utueleze jambo lenyewe. Jitahidi usilie mama, nakuomba. Usilie.
Kwa kweli nilikuwa napiga simu. Kwanza nilikuwa nimepata shida sana kutafuta simu yake. Nikaja nikapata namba, kila nikimpigia apokei.
Ndio.
Na nikasikia ni msanii,
Msanii anaimba au? Usilie, jitahidi, jitahidi sana, usilie, utuambie. Anaimba, ni msanii.
ni mwigizaji.
Anaigiza. Ndio hao mitandaoni au rasmi ana kazi zake anazofanya?
Mimi siku moja nilikuwa naenda kule nikakuta na jirani yangu akaniita akaniambia kuna namuona mwanao kwenye TV. Mbona kama mwanao huyu?
Okay.
Kwa kweli nilivyoangalia kweli nikamuona yeye.
Ndio. Pole mamangu. Mpaka sasa hivi una muda gani hujawahi kuwasiliana naye? Usilie. Usilie.
Kwa kweli nina miaka naye 5.
5. Hata nyumbani hajawahi kuja.
Hajawahi kufika nyumbani.
Nikaamua mimi nilivyokuwa nakaa Gongo la Mboto nikahama.
Ulikuwa mwanzo unakaa Gongo la Mboto ndio.
Ndio nikaja huku Tandale. Kwa kweli mimi nimepata shida sana kumsomesha. Nilikuwa nauza samaki mimi. Napata hela kumtumia.
Mpaka sasa hivi unajishughulisha na nini? Pole mama. Pole.
Sasa hivi nauza samaki.
Unauza samaki. Ndio biashara yako mpaka sasa hivi. Na hapa umepanga?
Hapa nimepanga.
Au kwako? Umepanga.
Nimepanga.
Nani anakulipia kodi?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Na huyu ni mtoto wako? Usilie mama. Nakuahidi nitakusaidia. Na Mungu ujue tunaye, tunamwamini Mungu. Kwa hiyo na imani hamna kitakachoenda kuharibika. Jitahidi, sawa?
Hivi kinachoumiza. Nimepata shida ngapi mimi? Nimenyanyasika mimi kwa ajili yake. Kwa nini anifikiri mimi mama yake? Mimi ni mzazi, wewe inaniuma.
Kweli. Pole mamangu, pole. Pole.
Mimi mwanangu yuko anafanya kazi, ni msanii mkubwa, anapata pesa. Kweli mimi ogoka kwenye kijumba kama hiki. Kwa nini anifikiri na mimi? Pesa ngapi mimi nimempotezea kwake? Ningekuwa hata mimi nina nyumba yangu mimi na enjoy sasa hivi.
Kodi unalipa shilingi ngapi hapa?
25,000.
25,000. Pole. Asee. Pole sana.
Kweli simu yangu akipiga, nikipiga hapokei hata kidogo, hapokei.
Mara mwisho kumpigia ilikuwa lini?
Ni juzi tu hapa. Hata sikuwa nakutafuta wewe uje unisaidie kuhusu wewe. Nitafutie mwanangu jamani. Kweli ana matatizo gani mimi mpaka mimi ananisahau? Kwa nini anisahau mimi?
Ndio. Mimi nakuahidi nitakusaidia. Nitafanya kila niwezalo, lazima hii swala lifanikiwe. Mtazamaji, kama unavyoona, Mama Fatma ana kijana wake. Huyo kijana wake ni kwamba hayupo mpaka sasa hivi, na mama ana miaka 5 hajawahi kuonana naye na wala hajawahi kumtia machoni. Maana yake kijana hajawahi rudi nyumbani. Na mama amefanya kila namna yoyote ile kuhitaji kukutana naye, lakini mpaka leo hii hajawahi kufanikisha jambo lolote lile. Tuendelee kusikiliza, labda sababu tujue chanzo ni nini. Kwa wewe unavyofikiria kama mzazi, unahisi ni wapi labda umewahi kumkosea hadi akaamua kufanya maamuzi kama hayo?
Mwanangu sijamkosea hata kidogo. Hivi kuna mzazi anamkosea mwanae?
Hiyo ipo sasa hivi kwa dunia sasa hivi ipo tunasema 50 kwa 50. Kuna namna kweli za kabla umemfanyia kosa lolote?
Sio mimi.
Sio wewe.
Nimepambana sana.
Na wewe ndio umemsomesha.
Nimeteseka sana. Mimi ndio nilomsomesha mimi.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nauza samaki. Mpaka sasa hivi hiyo biashara naendelea nayo.
Ndio unauza samaki. Mtaji wako mkubwa ni shilingi ngapi?
Inategemea, siku nyingine msingi wenyewe naenda kuchukua hata 20,000.
Pole sana mama. Pole.
Biashara yenyewe imekuwa ngumu. Na mdogo wake huyo hapa hata hajui kwamba mimi nina mtoto mwingine.
Hajui.
Hajui.
Hey. Pole sana mamangu.
Nilikuwa na mwanaume mwingine nikategemea kwamba atanisaidia, lakini tulishindwana, niko mwenyewe napambana naye huyu sasa hivi.
Kwa huyu ni mtoto wa mwanaume mwingine?
Ndio.
Na huyu babake nao umeachana naye lini?
Yaani mtoto alikuwa na mwezi mmoja.
Ah, mbona mapema sana.
Nilijiona kama nina mikosi mimi, nikategemea mwanangu atanisaidia.
Pole mamangu.
Chonde chonde. Naomba unisaidie mimi nitafutie mwanangu. Mwanangu bado nampenda, mwanangu bado namuhitaji.
Ndio.
Namuhitaji mwanangu, ndio maana nimekuita unisaidie jamani.
Mimi kwa nini?
Mimi ni mzazi jamani, roho inaniuma mwanangu, kwa nini ananidharau hivyo? Je, kimempata nini?
Mimi nakuahidi nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Nitakusaidia. Na kabisa nakuahidi nitakusaidia. Sasa labda kwa wewe unavyofahamu hizo taarifa, alivyoondoka yupo chuo mpaka sasa hivi ana maisha yake, ni tayari ameshakuwa na familia, yani ameoa.
Mimi sijajua.
Hujui chochote.
Ila mchunguliaga tu kwenye mtandao. Lazima simu ya mtu naangalia tu kazi zake.